Kwenye haki ya mtu, cheo hakina thamani kwangu. Kwenye haki ya mtu, umaarufu wangu hauna thamani. Kwenye haki ya mtu, heshima hii nilionayo haina thamani. Maadamu Mungu amenipa uhai, akaniruzuku kuwepo hapa, nitasimama na mwananchi. Kwa hiyo niwaombe sana sana tena sana, tendeni haki. Mtoto wa miaka 10 alafu akaenda kukopa ndizi zingine, kakopeshwa. Nimemwona kwenye mkutano wangu pale Kigoma, mtoto wa watu anatembea na beseni anauza ndizi, na ana wadogo zake watatu na dada yake wanne, jumla wako watano, yeye ndio anawahudumia. Kila mtu aliumia, tukachanga pale tukapata hela tukamwachia kama sehemu ya mtaji na kumsaidia mama yake aende akapata matibabu.
Haleluya, mtu wa Mungu, natazama na kujia kwa wakati mwingine tena, yote katika yote, na kabla sijafika mbali, kwenye clip ya nyuma nilisema Mheshimiwa Paul Makonda aweza kuwa rais ajaye. Niliiongea sana sana kwa nguvu zote, kwa tafsiri zote, lakini pia nilienda mbali zaidi, nikaifafanua lile neno aweza, aweza. Nilifafanua sana kiundani zaidi, lakini pia nilisoma katika ile Danieli 3:17, hiyo ngoja ni isome. Nilifafanua sana lile neno aweza, aweza kuwa rais, aweza kuwa rais. Pengine sio kwa sasa, pengine ni mtu anayeandaliwa kwa kipindi kijacho, kwa miaka ya mbele ijayo. Pengine anaweza isiwe ni miaka hii 20, 30, hii 2035 na 45, pengine yaweza kuwa ni miaka ya mbele zaidi. Lakini pia nikafafanua zaidi nikasema hata aweza akawa sio yeye pia wakati fulani yawezekana ikawa ni maandalizi ya kumtengeneza mtu ambaye baadaye anaweza akasimama kwa niaba yake. Niliifafanua zaidi sana sana sana, niliongea sana kinagaubaga. Ngoja nisome, nikaisoma na ile Danieli 3:17 ilisema hivi, kwa kuifafanua hiyo neno aweza. Hiyo nikaisoma hiyo Danieli 3:17 ilisema hivi: kama ni hivyo Mungu wetu tunayemtumikia aweza nianze kwanza ile 16 inasema, ndipo Shadraki na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadreza, E Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru iwakalo moto, naye atatuokoa mikononi mwako, e mfalme. Aweza kutuokoa kwa maana ipi? Ya kwamba atatuokoa ama hatatuokoa. Anaweza akatuokoa ama asituokoe, lakini bado hawezi akabadilika, akabadilishwa na chochote kutoka kwenye Mungu kuja kwenye Mungu, kutoka kwenye Mungu awezaye kuja kwenye Mungu ashindwaye. Niliifafanua sana hiyo kinagaubaga sana sana sana, niliongea sana. Niliifafanua sana hiyo ya kwamba aweza, nikamtolea mfano Paul Makonda ya kwamba aweza kuwa rais ajaye, anaweza, yawezekana akawa sio yeye, lakini pia ajaye yawezekana kupitia Makonda kuna anayenolewa ambaye atakuja ama aweza kuja kusimama kwa niaba yake. Nikasema huu ni unabii ama utabiri. Lakini nilienda mbali zaidi, nilienda mbali zaidi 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 sana zaidi sana. Nilitaja baadhi ya sifa alizonazo, nilizitaja Niliziongea baadhi ya sifa alizonazo zilizomfanya Makonda Paul Makonda kuwa ni Makonda, kuwa ni Paul Makonda. Kwa nini ana uzito? Ukitaja jina Paul Makonda, jina lake lina uzito. Lakini ukiangalia katika hizi hizo hiyo jana hizi siku za hivi karibuni alivyotolewa kutoka kwenye ukuu wa mkoa wa Arusha, katolewa. Sisemi ya kwamba kapandishwa cheo ama kashushwa cheo, ila anasema katolewa. Pamoja na kwamba katolewa, unaweza ukasema katolewa. Basi yani hapo ndoto ndo imeshakufa, ndoto ndo haitatimia. Moja ni mtu ambaye kawekeza sana kwa watu, yani ni mmoja ya mtu ambaye kawekeza sana sana kwa watu, yani watu wa namna kama hiyo, watu wa sura kama hiyo wanaowekeza sana kwa watu, ndo wale ambao walisema ndo wale ambao nani huyu Daudi alisema alikuwa kijana hata sasa ni mzee, sijawahi kumuona mwenye haki ameachwa na uzao wake ukiomba chakula. Nini? Waliwekeza sana kwa watu, waliwekeza pale wengine walipokuwa wakiwekeza kwenye mali, wakiwekeza kwenye majumba, wakiwekeza kwenye magari ya kifahari, wakiwekeza huku, wakiwekeza huku, lakini wenzetu wenye ufahamu pana, wenye akili pana, wenye akili ya kiungu ndani yake, waliwekeza kwa watu, waliwekeza kwa watu, na huo waliwekeza kwa watu, walifanya mema mengi sana. Hawakujalisha, yani hawakutazama wanachukuliwaje ama wanatazamwaje. Wao neno lao lilikuwa ni moja, ni kutokata tamaa, kuwekeza mema mengi kwa watu. Kwa nini Magufuli jina lake mpaka leo lina uzito? Mpaka leo ana uzito. Kwa nini? Ni kwa sababu ni mtu ambaye aliwekeza sana kwa watu mpaka akaingia mioyoni mwa watu. Aliwekeza sana kwa watu, alifanya mengi mema kwa watu. Hakuwekeza nje, hakuwekeza kwenye ufahari wa mali, bali ni mtu aliyewekeza sana kwa watu na akaingia mioyoni kwenye mioyo ya watu, akajaa kwenye mioyo ya watu. Ndio maana hata kesho na ni ngumu sana kumchafua, ni ngumu sana kumchafua, ni ngumu sana kumchafua, kwa sababu alijaa mioyoni mwa watu. Sasa ndicho kitu ambacho anachokifanya huyu Mheshimiwa Paul Makonda. Katika ile clip ya nyuma niliyoisema, Paul Makonda aweza kuwa rais ajaye. Nilifafanua sana neno aweza. Okay, nilitaja pia na baadhi ya sifa alizonazo. Nikutajie hapa sifa alizonazo, yani ambaye hata akitolewa mpaka kesho akawa ni mtu wa kawaida kabisa, akawa wa kawaida kabisa, bado ndoto haiwezi ikazimika. Bado ndoto haiwezi ikazimika hata akiwa wa kawaida kabisa. Haji kufa na njaa, haji kulala na njaa. Labda pengine iwe tu ni yeye ameamua kutaka, kwa sababu malipo ni hapa hapa duniani. Ukifanya mema mengi, ukifanya mema utalipwa mema, lakini pia ukifanya mabaya ama ubaya utalipwa ubaya, utalipwa ama mabaya. Moja, nitaje sifa alizonazo Mheshimiwa Paul Makonda. Sifa alizonazo, moja, ya kwanza kabisa, ya kwanza kabisa, Katika sifa zote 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 alizo, katika zote alizonazo, katika sifa zake zote alizonazo, sifa ya kwanza nambari moja ni mtu anayemtanguliza Mungu mbele. Sasa na Biblia inasema ninyi pasipo mimi hamwezi lolote. Ninyi pasipo mimi hamwezi lolote, wala hamwezi chochote. Sifa yake ya kwanza ni mtu anayemtanguliza sana Mungu mbele, anamtanguliza sana sana, anaamini chochote hawezi akafanya pasipo Mungu, anaamini lolote hawezi akanena ama akafanya ama akatenda pasipo kumtanguliza Mungu mbele. Sasa hiyo ndio sifa ya kwanza iliyozimeza sifa zingine zote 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 alizonazo. Lakini sifa yake ya pili ni mtu wa haki. Ni mtu wa haki, ni mtu ambaye hapendi kuona pale haki itakiwa itendeke imenyimwa, pale itakiwa haki itendeke, yani hapendi kuona haki ikishushwa chini. Ni mtu wa haki. Lakini mbili, ni mtu asiyebagua wala kuchagua watu, hujiona yupo sawa na sisi raia. Ni mtu asiyechagua, ni mtu asiyebagua, ni mtu asiye jiona kwa sababu yupo kwenye cheo fulani basi yeye ni ngangari, basi yeye ni mtu ambaye atakuwepo nyakati zote. Hapana, ni mtu ambaye hujiona kwamba yupo tu kama wengine, yupo tu kama wengine, ila kwa sababu tu yakapewa hiyo nafasi, basi lazima pawe na kiongozi, basi ndo huitumia hiyo nafasi yake kufanyia mema. Lakini pia nazidi kusema kwamba ni mtu ambaye humtanguliza Mungu mbele. Pia haoni, ni mmoja wa mtu ambaye haoni cheo chake ama nafasi yake ni ya thamani ama ni ya maana kuliko utu ama kuliko utu wa mtu. Huona cheo ama nafasi alionayo si kitu, ni kama naweza nikathubutu kusema huona ni kama mavi kuliko utu wa mtu. Haoni cheo kina maana, kina thamani, kina tija sana kuliko utu wa mtu. Huona utu wa mtu ni wa maana sana ama ni una thamani sana. Huona utu wa mtu ni wa maana sana kuliko cheo alicho nacho ama nafasi aliyopewa, nafasi aliyowekwa kwa wakati ama kwa muda fulani. Lakini pia ni mtu anayejali watu, ni mtu anayejali watu sana. Pia hata ninyi wenyewe mnaonisikiliza, mnaonitazama, ninyi wenyewe pia ni mashahidi. Ninyi wenyewe ni mashahidi. Mmeona namna the way namna alivyojali sana watu, sio tu Arusha, yani na sehemu yote aliyokuwa akiwepo. Sehemu yote aliyokuwa akiwepo. Hebu nitolee sana mfano Arusha. Ninyi wenyewe ni mashahidi namna alivyojali watu kwa namna zote. Pengine huenda anaweza akawa kajinyima mpaka kula, kajinyima ufahari fulani, kajinyima vitu fulani ambavyo alistahili ama alitakiwa ama alipaswa awe navyo ama avimiliki, lakini bado aliona cheo chake si kitu kuliko utu wa mtu, kuliko uhai na uzima wa mtu. Ni mtu anayejali sana watu, anayejali sana watu. Ndio maana bado katika hizi sifa zote nitakazokuambia, bado nitakuja kukuambia, bado nitaendelea kukuambia kwamba ndoto yake haijazimika, ndoto yake haijafa, ndoto yake haijafa, ndoto yake wala haijazimika. Ndoto ipi? Ndoto ya kuja kuwa na nafasi fulani ya juu sana, ya juu sana katika taifa. Sasa wewe ndo utachambua ya juu sana ni ipi. Edha ni urais, yawezekana. Nitumie tu kwa nafasi tunazojua ndo za juu sana, basi urais. Ndoto yake ya kuja kwa rais haijazimika wala haijafa. Anaweza akawa pia akapita ama akapitishwa kwenye namna zote za, akawa ni wa kawaida, akaonekana alikuwa na kale kacheo, sasa ameng'olewa, ameondolewa, ametolewa, sasa anaenda kuwa mtu wa kawaida. Pengine awezekana akawa na kacheo kakubwa zaidi kuliko kale, ama akawa na nafasi kubwa zaidi kuliko ile, lakini bado huku mbele nitamshauri mawili matatu ambayo pengine akawa na nafasi nzuri ya kuzidi kujaa mioyoni mwa watu, na baadaye akaja kuwa na hiyo nafasi ya juu, ama akaja kutimiza hiyo ndoto yake ambayo anaiota usiku na mchana. Na nikwambie ndoto, ninaposema ana ndoto hiyo, ninaposema ana ndoto hiyo ya kuja kuwa na nafasi ya juu sana, juu sana, pengine unaweza ukasema labda kaniambia. Nikwambie tu mtu wa Mungu ya kwamba ndoto sio tu ile unayoiota, unayokuwa unaiota usiku, umelala, unaweseka, unakuja unaiota ndoto. Wakati fulani upate ufahamu huu na akili kwamba wakati fulani ndoto ni vile vipaumbele vyako unavyokuwa ukivifanya, ama ni vile vitu ambavyo unavitanguliza mara kwa mara kila siku. Automatically ile ndio inageuka na kuwa ndoto yako. Bado naendelea kusema ni mtu anayejali watu. Lakini pia sifa yake nyingine ni mtu asiyependa kuona wengine wakionewa. Ni mtu asiyependa kuona wengine wakionewa. Ni mtu asiyependa, hapendi kuona wengine wakionewa. Nyie wenyewe ni mashahidi, mmeona the way namna alivyokuwa akiwakabili watu waliokuwa wakionea wengine. Mmeona, mmeshuhudia the way namna alivyowa treat, alivyowaminya wale ambao walikuwa always wakionea watu ama wakionea wengine kwa sababu tu ya tu nafasi fulani walitonato ama tu vyeo fulani walitonato, basi walitutumia tule kama lungu la kuwapigia wengine ama la kuwamalizia wengine, na wengine kuonekana kama vile si kitu, si chochote, si lolote. Ni mtu anayejali watu, asiyependa kuona wengine wakionewa. Hayo ndio mambo ambayo nilikuwa nimeyafafanua, nimeyaongea sana kwenye ile clip ya nyuma iliyokuwa ikisema aweza kuwa Mheshimiwa Paul Makonda, aweza kuwa rais Ajaye. Ni hayo ambayo nilikuwa nimeyaongea. Sasa nataka niongee yale ambayo ya sasa ya wakati huu. Kwanza yote katika yote niweze kumpongeza ama kumpa hongera kwa kumaliza vizuri katika uongozi wako wa huko Arusha. Nampongeza, ni anastahili pongezi. Ni wengi walioondolewa, ni wengi waliong'olewa kwenye nafasi zao za ukuu wa mkoa, ni wengi walioondolewa, lakini kwa nini yeye tu ndiye anayesikika zaidi? Ni yeye tu ambaye anajadiliwa kila kuchapo, ni yeye tu ambaye anazidi kutrendi sana. Nini siri alionayo? Siri alionayo yeye ni kawekeza sana kwa watu, kawekeza sana, ni kama ni mema, kafanya mema mengi sana kwa watu. Ndio maana mpaka kesho ni ngumu kumchafua. Yawezekana huko nyuma alishaichafuka, chafuliwa, chafuliwa au chafuka chafuka, lakini kaja kuigundua na kuijua siri aliyoitumia mwenda zake John Pombe Magufuli. Alikuja akaijua hiyo siri kwamba huyu kwa nini kawa sana, kajaa sana mioyoni mwa watu. Alikuja akajua siri ya kwamba huyu kawekeza sana kwa watu, kafanya mema mengi, mengi sana kwa watu. Alijua hivyo, ndio maana akawa akipita kwenye nyayo, akithubutu, akijaribu kupita kwenye hizo nyayo za mwenda zake aliyeondoka kishujaa. Nampa hongera kwa kumaliza vizuri Arusha. Na hapo anapewa mtu mwingine. Naweza nikaja kumshauri huyu anayepewa hapo afanyeje ili isije kaonekana kaja kubolonga mambo. Sasa mi leo nipo na huyu Makonda, nampa hongera, nampa pongezi na hongera, hongera na pongezi. Yawezekana kuna madhaifu alionayo ama kuna mabaya aliyoyafanya, lakini naangalia mizani imezidia wapi. Mizani imezidi kwenye mema, mizani imezidi kwenye kuwekeza sana mema kwa watu. Yaani ni mmoja ambaye analijua sana lile neno linasema tenda yale ambayo unapenda hata wewe ama ungetamani hata wewe kutendewa ama kufanyiwa. Usifanye ama usitende yale ambayo hata wewe usingependa, usingetamani kufanyiwa ama kutendewa wewe ama rafiki yako ama jamaa zako ama familia yako. Kamaliza vizuri, nasema kamaliza vizuri, anaenda kupewa nafasi nyingine ama ndo anaishia hapo, hayo sijui. Hebu nidili kwenye haya ambayo nasema kwamba hongera kwa kumaliza vizuri. Najua ni wengi ambao hawajatamani hata uondoke, hawajatamani wengi, japo kuna wachache ambao furaha yao ni kwamba bora walau kaondoka. Ni watu gani hao ambao wanafurahi? Ni wale wabaya ambao ulikuwa ukigusa maslahi yao, au ndio huwa always kwa yoyote huwa wanafurahi.
Kwamba ni heri afadhali kaondoka. Ni wabaya tu watakuchukia, lakini wanyonge watakupenda daima. Na wengi ni wanyonge, na wengi na wingi upo kwa wanyonge. Kwa wanyonge watakupenda zaidi. Wanyonge watakupenda zaidi kwa sababu ya namna ulivyowapambania, namna ulivyowafurukutia, namna ulivyojitoa kwa ajili yao, namna ulivyojisacrifice kwa ajili yao, namna ulivyojinyima baadhi ya vitu kwa ajili yao, namna ulivyopoteza muda wako kwa ajili yao. Lakini ndio uongozi, ndio uongozi. Uongozi ni kujitoa sadaka kwa ajili ya wengine. Uongozi ni sehemu ambayo ya kujitoa, kama kujitoa sadaka. Ni sehemu ya kujitoa, ni sehemu ya kwenda kujitoa kwa ajili ya wengine, ili wengine wanufaike, ili wengine wanawili, wengine wastawi. Bado nabaki kusema, je, ndio mwisho wa Mheshimiwa Paul Makonda? Ndio mwisho wa ndoto yake? Je, ndio mwisho wa ndoto ya RC Makonda kuwa rais? Najua hata mwenyewe anaweza kaanza, sina mpango, sitamani kuja kuwa rais, sitamani kuja kuwa kiongozi wa juu. Najua hata yeye mwenyewe huwa anatamani hivyo. Hata Yusufu pengine huenda alikuwa hatamani kuja kuwa kiongozi huko wa juu, kuja kuwa waziri mpaka huko kuja kuwa kiongozi wa juu zaidi sana. Yawezekana pia naye alikuwa hatamani, ila na pia alikuwa hana ndoto hiyo, yawezekana. Lakini nini kilichomfanya aonekane huyu atakuja kuwa nafasi zile, ama atakuja kuwa na huyu ana ndoto ile? Ni kwa sababu ya vile vipaumbele vyake alivyokuwa akivipigania, vile namna alivyokuwa akijitoa, vile namna alivyokuwa akipoteza muda wake, vile namna alivyokuwa akitetea watu. Ndio maana nasema huyu naye pia ana hiyo ndoto, hata kama hajasema kwamba nina ndoto ya kuja kuwa rais. Mimi nasema kwa niaba yake kwamba huyu ana ndoto, ana ndoto, ana ndoto. Na hiyo ndoto hajaiongea wala hajaisema, ila kwa namna navyomuona, vile namna anavyomtanguliza Mungu, alafu pia ni mtu wa haki, ni mtu hapendi kuona wengine wanaonewa, ni mtu ambaye yuko tayari kupoteza cheo chake kwa ajili ya wengine, ni mtu ambaye yupo tayari kupoteza nafasi yake ili tu kwa ajili ya utu wa wengine, ni mtu ambaye yupo tayari kwa lolote, kwa chochote, limpate lolote baya, ni mtu ambaye yupo tayari kuja kufa kwa ajili ya wengine. Najua kabisa huyu bila shaka ndo yule wa pale, ndo hao ambao wanakuaga kwenye nafasi zile. Ndio maana nasema huyu ana ndoto ya kuja kuwa rais. Ana ndoto hiyo ya kuja kuwa rais. Ndoto sio tu kuota usiku, bali pia ndoto ni vipaumbele vyako ama harakati zako. Ndoto pia ni vile vipaumbele vyako, pia zile harakati zako. Yaani hata kama haujamwambia, haujai kuona mtu Yawezekana hana ndoto ya kuja kuwa nitolee mfano huu. Yawezekana mtu huyu hana ndoto ya kuja kuwa mwalimu, lakini unaona tu harakati zake, vipaumbele vyake ni vya ualimu walimu tu, vya ualimu walimu tu. Anapenda kufundisha, anapenda kufanya hiki hiki hiki. Unaona kabisa ni vya ualimu walimu. Unajua bila shaka huyu hata kama hana ndoto, hana mpango wa kuja kuwa mwalimu, lakini huyu automatically ndoto yake ni mwalimu, hata kama hajasema ama hautaki ualimu. Yaani vile vitu mnavyovitanguliza tanguliza sana, vile unavyovipa kipaumbele sana, ndiyo ndoto yako hiyo. Hiyo ndiyo ndoto yako kwa wakati mwingine ama kwa wakati fulani. Sasa yote katika yote, narudi tena na kwa Mheshimiwa Paul Makonda. Nataka niongee, nimpe haya maneno kadhaa machache ambayo kama kwa nafasi tu hii aliyopewa hii pengine ni ndogo, kaitendea haki, kajithibitisha ya kwamba hata maana hata Biblia imesema aliye mwaminifu kwenye kidogo pia hata makubwa pia anayaweza. Kwa kama kwa nafasi tu hii ya kawaida, nafasi kubwa, lakini kwa nafasi hii ya kawaida kaitendea haki, bila shaka huyo mtu aendako. Sasa ndo hiki ndo ninachotaka kumshauri Mheshimiwa Paul Makonda, nenda kaendelee uendako ama utakakopelekwa, nenda kaendelee, nenda kawe na moyo ule ule kama uliokuwa nao Arusha pindi uko mkuu wa mkoa Arusha. Nenda kaendelee, nenda kaendelee kuwa na moyo ule ule, pengine kafanye zaidi ya ulivyofanya ukiwa Arusha. Kaendelee kuwa na moyo ule ule, kaufanye ama pengine kaufanye uwe zaidi. Sasa alikuwa na moyo upi? Ule ule alikuwa na moyo upi? Wa kumtanguliza Mungu mbele, mtu wa haki, mtu asiyebagua na kuchagua watu na kujiona yupo sawa nao, ni mtu ambaye haoni cheo ni cha thamani ama ni cha maana kuliko utu wa mtu, lakini mtu anayejali watu, mtu asiyependa kuona wengine wakionewa. Kaendelee kuwa na moyo ule ule huo huo uliokuwa nao ama uliouonesha Arusha. Kazidi kumtanguliza Mungu mbele, kazidi kumtanguliza Mungu mbele. Tena pengine wakati fulani Mungu akusaidie, wakati fulani ufanye zaidi ya ulivyofanya, ufanye mara tano ama mara mbili, mara mbili au mara tano, mara zaidi ya ulivyofanya ukiwa Arusha. Kuna mwingine anaweza kusema alikuwa mkali sana, wakati fulani ukali, wakati fulani ukali, wakati fulani inaweza ikawa ndio njia ya kuwafikisha mahali husika. Usipokuwa mkali, ukiwa mpole, wakati fulani ukaita upole ni hekima, wakati fulani mambo yanaweza asiende. Japo kuna wakati yanaweza kaenda, lakini wakati fulani mambo yanaweza asiende. Mara nyingi mambo huwa hayaendi. Mara nyingi wale wapole tu mambo huwa hayaendi, tofauti na wale ambao wanatumia na kaukali kidogo. Kwa pia ukali kidogo, ukali kiasi pia nayo ni kama njia ya yani ni kama Ni kama kijiti pia cha uongozi, lazima uwe nacho. Uendako pia kazidi kuipeperusha bendera ya haki juu, kazidi kuendeleza kuipeperusha bendera ya haki juu, ya haki juu, kwamba mimi pasipo Mungu siwezi lolote, pasipo Mungu siwezi chochote, nifanyacho, ninenacho, nitendacho, pasipo Mungu siwezi chochote ama siwezi lolote. Kazidi kumtanguliza Mungu mbele, pengine zaidi ya ulivyomtanguliza ukiwa Arusha. Lakini pia uendako kazidi kusimama na wananchi wa nyonge, wa hali tete, ambao always hudhulumiwa haki zao, always hunyimwa haki zao. Kazidi kusimama nao huko uendako, huko utakakopelekwa, huko utakakowekwa. Lakini pia umekuwa kiongozi wa mfano, umekuwa kiongozi wa kuigwa, umekuwa kiongozi wa mfano wa kuigwa. Umekuwa kiongozi bora na sio bora kiongozi. Umeonyesha umahiri, ushujaa. Yani wakati fulani tu tunaongea haya kipindi wakati wako hai, sio waondoke duniani ndio tuanze ni kweli katika msafara wa mamba na kenge wamo, katika msafara wa kenge na mamba wamo, inawezekana katika msafara wa mamba na kenge pia alikuwemo, alikuwa vizuri, alikuwa hapana, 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 hapana. Hebu tuongee tu, tuondoe tu ule unafiki, tuondoe tu ule unafiki. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine pia alikuwa analinda pia nafasi alionayo. Unaweza ukasema mbona alinyamaza, alikaa kimya kwenye swala la utekaji. Kaongea hilo, kaliongelea sana tu sana, kaliongelea sana sana. Wewe mtafute na utaona kabisa kwamba kaliongelea sana sana hilo swala. Inawezekana kwa kipindi hiki hajaongea sana, ila alishai kuongea sana sana kuhusiana na hizo issue za utekaji zilizovuma, zilizo trendi kwa sasa. Ila ni mmoja ya mtu ambaye kaongea sana, kaonesha kabisa utu na ubinadamu ya kwamba haitakiwi, haipaswi. Lakini pia katika hii clip niongee kajambo haka ambako kanaweza kakasaidia ama kaka tusaidia na ukazidi kung'ara zaidi, ukazidi kung'ara zaidi. Ni mambo ambayo yatafanya Mheshimiwa Paul Makonda uzidi kung'ara zaidi ama uzidi kujaa sana mioyoni mwa, kwenye mioyo ya watu. Ni mambo tu fulani fulani ambayo ya kuwekeza sana kwa watu, ya kuwekeza sana kwa wananchi, ya kuwekeza sana kwa watu wa hali za chini. Kuwekeza kwa namna ipi? Kuwekeza kwa mema, kama ulivyo kwa namna moja ama nyingine umejaribu, umethubutu kufanya ukiwa Arusha. Hayo ni mambo ambayo yatakufanya uzidi kuwika, kunawili, Ukazidi kuwa mioyoni ama ukazidi kujaa mioyoni sana, kwenye mioyo sana ya watu, na utazidi sana kujaa kwenye mioyo ya watu. Ningetamani sana Mungu akusaidie sana, Mungu akusaidie sana, usiwe miongoni mwa watu wanafiki. Mungu akusaidie sana, usije ukawa ama usije ukawa miongoni mwa watu wanafiki ama miongoni mwa viongozi ambao ni wanafiki. Mungu akusaidie sana, akusaidie sana, akusaidie sana, akusaidie sana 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 sana. Ikiwezekana dua yangu na maombi yangu ni kukuombea kwamba Mungu akusaidie sana. Yaani, hebu nimsome huyu, nikusomee hapa mara moja, nisome hapa mara moja huyu Danieli ngapi hapa? Danieli ngapi hapa? Uone watu wa namna kama hii, watu wa namna kama hii siku zote huwa wanatafutiwaga figisu. Huwa wanatafutiaga figisu. Kama kaondolewa, katolewa, aliyemtoa kamtoa pale kwa nia njema, amen. Kama kamtoa kwa sababu ya figisu fulani labda alizopewa, wambea fulani wawili watatu waliompa, wakamvuruga, kamtoa, amen. Lakini watu wa namna kama hii huwa siku zote huwa wanatafutiwaga figisu, huwa wanatafutiwaga skendo, huwa wanatafutiwaga maneno, huwa wanatafutiwaga wapi wanapokosea siku zote. Ngoja nikusomee hapa, nikusomee tu hapa kwa nikusomee hapa, nikusomee hapa, nikusomee hapa kitabu hiki cha Danieli 6 kuanzia, nianzie tu ule mstari wa 1, nisome kwa upana zaidi ili pengine uelewe. Naweza nikakutajia hapa ukasome Danieli 1:6 mstari wa kwanza mpaka wa huko, na ukawa umekosa nafasi ya ku. So nikusomee tu hapa, nikusomee tu hapa. Huu ndo uwanja wa kukutaniana, huu ndo uwanja wa kukutanikiana watu wengi zaidi. Najua, naamini kabisa wengi mnanifuatilia. Mungu awabariki, azidi kuwabariki, azidi kuwatia nguvu sana. Ngoja nikusomee tu kwa upana hapa Danieli 6 kuanzia mstari ule wa kwanza. Sasa ukimfananisha na huyu wa kwetu, huyu Makonda, sio kwamba kafikia level za Danieli, ila kuna vichembe chembe fulani hivi ambavyo anaweza akaelekea huko, akaelekea huko, akazidi tu kuwa na bidii, akazidi tu kuwa na bidii, akazidi tu kufanya kwa nafasi yote anayopewa, akaitendea haki mpaka ile nafasi yenyewe kasema kweli hapa, umenitendea haki. Danieli 6 mstari wa kwanza anasema hivi: ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme wakuu 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili wakuu hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara, mfalme asipate hasara. Ndio maana nasema huyu namfananisha na watu hao ambao wapo miongoni, namfananisha na hawa miongoni mwa hawa, hajafikia, ila namfananisha ni kama mfano, ni kama mfano, Ni mfano mmoja wao, ili wakuu hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Lakini pia naye katika nafasi anayopewa huwa anaongeaga sana kwamba hapa nimewekwa tu, nimewekwa na Mungu, lakini pia nimewekwa na Mungu kwa kupitia rais, kwa kupitia Mama Samia. Nimewekwa na Mungu, kaniweka hapa, kamtumia Mama Samia, kaniweka hapa. Hii nafasi sioni ni bora zaidi kuliko utu wa mtu. Ni bora nipoteze cheo, nipoteze nafasi nilionayo, lakini utu wa mtu ni wa maana, utu wa mtu ni wa thamani, utu wa mtu, utu wa mtu, utu wa mtu, utu wa mtu, haki itendeke, haki ya mtu ni ya maana, ni ya thamani, ni bora. Huyo ndio Paul Makonda. Hapa Danieli 6 ile ile nimeishia 2 na sasa naendelea 3. Lakini kwenye hiyo 2 pale mbele anasema mfalme asipate hasara. Ukimsikiza sana naye Paul Makonda huwa anasemaga nimewekwa hapa wa kumshukuru, na hata hivi karibuni kaongea kwamba wa kumshukuru ni pia ni Mama Samia kwa kuniweka hapa. Mimi nimejulikana, nimefahamika. Pia sababu ni yeye, ni Mama Samia. Mama Samia. Lakini pia namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu. Mungu, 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 Mungu. Yaani Mungu imekuwa kipaumbele sana. Mungu, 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 Mungu. Anamtukuza Mungu sana, anampa sifa Mungu sana. Sasa watu wa namna kama hii, watu wa namna kama hii, wa namna kama hii, hata kama kuna mawili matatu matano wanayofanya ndivyo sivyo, lakini watu wa namna kama hii siku zote, siku zote walikokwenda kutokea, njia walizopitishwa pitishwa ni kama vile ilikuwa inaonekana wanaenda kuanguka, wanaenda kupotea, lakini watu wa namna kama hii siku zote, siku zote watu wa namna kama hii. Nikusomee, niendelee hapa hapa. 3 anasema hivi, ni hiyo bado nipo kwenye hiyo Danieli 6 mstari wa 3 anasema, basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na watawala, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Umesikia hiyo? Umesikia hiyo? Basi nairudia hiyo 3. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na watawala, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Bila shaka ukimwangalia Paul utaona kabisa ni mmoja mtu ambaye katika wote wenye sifa kubwa, katika wote wenye sifa kubwa, wenye vyeo vikubwa kabisa, katika wale wenye sifa kubwa haumkosi Makonda humo ndani, haumkosi Paul humo ndani, haumkosi. Katika wale 10 bora, 10 bora, 10 bora humo ndani haumkosi Paul. Humo ndani haumkosi Paul. Kwa nini huyu jamaa, kwa nini anawika sana? Huyu jamaa kwa nini anawika sana? Huyu jamaa kwa nini amepata sifa kubwa sana? Kwa nini huyu jamaa? Ye alichojua ni jambo moja. Alichojua ni maana ya uongozi. Uongozi sio mahali pa kwenda kujinufaishia, sio mahali pa kwenda kujilimbikizia, sio mahali pa kwenda kujionesha ama nionekane mimi ni mbabe, ni ngangari. Amejua Uongozi ni mahali pa kwenda yani ile inakuwa ni kama kamba ya kudakia wengine, yani ya kuwaweka ama ni fimbo ya kuwasogezea wengine wawe katika mstari. Amejua hapo ni sehemu ya kuitumia kuwekezea sana kwa watu. Ni jamaa linawekeza sana kwa watu, anawekeza sana kwa watu. Ndio maana mpaka kesho atazidi kuika, atazidi kupata sifa kubwa. Hata siku hizo za karibuni nyuma nyuma hapo mpaka Mheshimiwa Samia alimtolea mfano kwamba hebu kasikilizeni, hebu na nyinyi wengine muwe mnatoka, muwe mna tabia ya kutoka, muwe mna tabia ya kutoka kwenda kusikiliza wananchi wanasemaje, kila mmoja kwenye mkoa wake, kila mmoja kwenye sehemu yake. Muwe mna tabia ya kutoka kwenda kusikiliza. Unatoka tu hata bila taarifa, bila kumpa taarifa mkuu wa mkoa, bila kumpa taarifa yote, yani unatoka unaenda kusikiliza. Muwe mna tabia hiyo, unajipangia katika mwezi basi mara kadhaa naenda kusikiliza sehemu fulani, naenda kusikiliza sehemu fulani. Na kaongea mwenyewe kwamba huko chini watu wanapigika, wanapigwa, wanapigika, watu wana mengi, kwa maana ya kwamba watu wana mengi matatizo ambayo inatakiwa tuwatatulie. Nendeni huko, nendeni huko, oneni. Kwa maana ama kwa tafsiri nyingine alikuwa anasema oneni yule mwenzenu, oneni yule, mbona anafanya hivyo? Muoneni mwenzenu, mbona anafanya hivyo? Mheshimiwa Paul, mbona anafanya hivyo? Hebu na nyinyi fanyeni hicho. Sasa ndo hicho ninachosema kabisa kwamba katika wale wenye sifa kubwa ndani yake haumkosi Paul, haumkosi Paul. Wewe angalia, wewe mwenyewe ni shahidi. Wakuu wa mikoa wangapi waliotolewa? Lakini wewe ingia hata kwenye mtandao sasa hivi utaona ni nani anaye trend kwa sana, anayeonekana kwa sana kwamba yeye ndo kaondolewa. Utamwona ni Paul. Wale wengine hawaonekani, ila anayeonekana ni Paul peke yake. Ndio maana nasema namfananisha na hawa jamaa, namtolea ni mfano, namtolea mfano, namtolea mfano. Naendelea na hiyo hiyo tatu. Kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akazi. Kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, alikuwa ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, ni mtu ambaye wa kumtanguliza Mungu mbele kama anavyofanya Mheshimiwa Paul. Alikuwa ni mtu wa kumtanguliza Mungu mbele, mtu wa kumtanguliza Mungu mbele, mtu wa kumsihi Mungu, mtu wa kumwomba Mungu, mtu wa kumtanguliza Mungu mbele. Naendelea. Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. 4. Basi mawaziri na viongozi wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme. Walikuwa wakiona, yani wakionea kawivu fulani kwamba huyu jamaa mbona ana sifa kubwa, mbona ameanza kuvuma sana kuliko sisi ni wakongwe, sisi ni wa muda mrefu, lakini mbona huyu anavuma sana, ana trend sana, anatembea sana, mbona amejaa mioyoni mwa watu sana. Kaanza sasa hapo kutafuta nini sababu, nini. Wakaanza kutafuta ili wapate sababu za kumshtaki Danieli, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo Tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Huyu ili tumtoe kwenye hiyo sura, tumtoe kwenye huko kujulikana, tumtoe kwenye huo maarufu, tumtoe kwenye huko kufahamika, tumtoe kwenye kupata sifa kuliko wengine. Huyu ili tumweze huyu ni kwenye yale yale mambo ya Mungu wake, yale yale mambo ya kumtanguliza Mungu mbele, yale yale tutafute tu sababu ya kumshitaki. Naendelea na kusomea tu ni kama kastori ili umfananishe na Mheshimiwa Paul Makonda. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. 6. Basi wale mawaziri na viongozi wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario uishi milele. Mfalme Dario uishi milele. 7. Mawaziri wote wa ufalme na wasimamizi na viongozi na washauri na watawala wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako ewe mfalme atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku, katie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Lakini mbele hapa, angalia kwenye msimamo wa Danieli, angalia Danieli kwenye tundu la simba. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuelekea Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake, kama alivyokuwa akifanya tokea hapo, kama alivyokuwa akifanya hapo kabla, kama alivyokuwa akifanya kuanzia tokea mwanzo, kama alivyokuwa akifanya, akafanya vile vile. Kwa sababu yeye aliamini siku zote hakuna neno ama jambo lolote awezalo kufanya pasipo Mungu. Na Mungu amesema ninyi pasipo mimi, mimi ni ndani yenu na ninyi ndani yangu. Ninyi pasipo mimi hamwezi lolote, hamwezi neno lolote, hamwezi chochote, hamwezi kufanya chochote. Yeye alikuwa anajua, alikuwa amejua siri ya mimi mpaka nina sifa hizi, mpaka nina sifa hii, ninajulikana hivi, ninafahamika hivi, nina umaarufu huu. Nini kilicho sababu? Nini kilicho sababu? Aligundua kilicho sababu ni Mungu wake anayemtumikia usiku na mchana, ni Mungu wake anayemwomba usiku na mchana. Aligundua hiyo siri, ndio maana alikaza, ndio maana hakugeuka nyuma, ndio maana alizidi kumtanguliza Mungu mbele, alizidi sana kumtanguliza Mungu mbele, kwa sababu tu alijua. Ndio hayo haka story kafupi ambako ukafananishe na kamheshimiwa Paul Makonda, uone kamfananiano, uone namna kanavyoelekeana. Inawezekana inaelekeana. Mimi nimeona ni kama inaelekeana. Sasa huyu ni mtu wa namna gani? Ni mtu aweza kuja kuwa nani? Ni mtu aweza kuja kuwa nani kwenye nafasi zipi? Naamini aweza kuja kuwa nafasi za juu sana, za juu sana, za juu sana, za juu sana. Sasa nikwambie hili ya kwamba Mungu aweza kutumia njia yake yoyote. Mungu aweza kufanya njia yake yoyote.
Mungu aweza akatumia njia yake yoyote, kama alivyokuwa akifanya kwa wengine, kama alivyokuwa akifanya kwa wengine na wengine na wengine na wengine, kama alivyokuwa akifanya kwa kina Yusufu na wengine na wengine na wengine. Mungu anaweza akatumia njia yake yoyote, lakini yote katika yote katika yote, yote katika yote, siri ya kufanya uzidi uwe kwenye mioyo ya watu, wewe wekeza sana kwa watu, tenda mema sana. Usitazame ni wangapi wanasema, usitazame ni wangapi wanakuvunja moyo. Wewe tenda mema kwa watu. Hapo naamini kabisa na kuhakikishia na kuthibitishia kama alivyothibitisha Daudi ya kwamba nalikuwa kijana hata sasa ni mzee, sijawahi kumwona mwenye haki ameachwa na uzao wake ukiomba chakula, na hawajawahi kufa njaa, hawajawahi kulia njaa. Yawezekana walishaishinda na njaa kwa wao kutaka, lakini sio kwa sababu wameshindwa, sio kwa sababu hawawezi. Pana la hasha. Nimalizie kwa kusema kwamba tenda yale ambayo hata wewe ungetamani kutendewa, ungetamani kufanyiwa, kutendewa kwa jirani zako, wazazi wako, mke wako, mume wako, ungependa kutendewa kwa jamii yako, lakini pia usitende yale ambayo hata wewe usingetamani kutendewa, usingetamani kumuona mtoto wa jirani yako au jirani yako akitendewa, akifanyiwa hayo. Tenda tu yale ambayo ungetamani hata wewe utendewe. Fanya mema. Na nashukuru na asante sana kwa yoyote uliyesikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa uvumilivu mkubwa. Najua kabisa ya kwamba kuna wakati huwa unachoka, lakini umesikiliza mpaka huku mwishoni. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nanyi nyote na yoyote uliyesikiliza mpaka huku mwisho. Kwa Mungu awe pamoja nawe yoyote uliyesikiliza mpaka huku mwisho. Naam, asante kwa kunisikiliza. Neema ya Kristo Yesu pamoja nanyi nyote. Amen.